Sasa leo nimewaita hapa, kuna kitu kimoja kinankera sana usiku. Nani anayeongoza kwa kujamba?
Wewe ndo unatakiwa useme, kwa sababu sisi hapa hatulali pamoja. Wewe ndo unalala na sisi kati yetu, zamu kwangu, zamu kwa huyu. Kwa hiyo sasa wewe ndo unatakiwa uongee. Sasa ukisema nani anaongoza kwa kujamba sana hapa,
Zungumza, unatuuliza sote sasa tutakujibu nini?
hatuna majibu.
Kwanza mtu anayeongoza kwa kujamba ni mwembamba au mnene kisheria?
Siku zote kwa mimi ninavyofahamu, siku zote kwa mimi ninavyofahamu, yaani iko hivi, wanene wanakula sana lakini hawajambi, ila wembamba wanaongoza kula kwa malingo malingo, lakini hiyo mishuzi itakayotoka hapo, hey, nitafanya hivi
He!
Na katika wanawake hivyo hivyo, kati ya wembamba na wanene, ni wapi wanaongoza kwa kunuka makwapa?
hapo makwapa hapo sijajua. Kwa unajua
Bwana, nisikufiche. Wanawake wanene ndio wanaongoza kwa kunuka kwako.
sio kweli.
Na ni wanawake kati ya wanene na wembamba, wanawake ambao wanaongoza kwa kulia chumbani?
Kulia sasa, kulia kuna kulia kwa aina nyingi. Kulia kapigwa, kulia kaonewa, au kulia kwa staili gani?
Yaani kulia kitandani. Wewe hujui kulia kitandani?
Ah.
Kati ya wanene na wembamba, nani anaongoza? Ujue nyinyi wanawake unakuta asilimia yote wanawake wanaogopa mende, lakini staili ya mende ndio wanaoitumia tu chumbani. Hiyo hiyo staili ya mende wanayomuogopa, kifo cha mende mnatumia ndani, lakini ukimwona mende unaifanya unamuogopa. Na siku zote yule mwanamke ambaye alikuwa hapigi kelele darasani ndio anaongoza kupiga kelele chumbani. Mwanamke unaweza kumkuta darasani kimya, kwenye mikutano mihadhara mwanamke kimya, ajifanya mstaarabu, lakini mwanamke huyo ndio anaongoza kupiga kelele chumbani. Kwa nini?
Sasa hapo kuna inawezekana amefurahishwa, huwezi jua. Ujue sio muda wote mkikutana unatakiwa tu kuongea ongea. Unaweza ukaongea kitu ambacho hakina point. Lakini sehemu kama hizo ukiwepo, inawezekana umefurahishwa la kwanza na eneo ulilopo, cha pili umefurahi kutokana na hivyo yani.
Kwanza ngoja nikwambie tu, wewe umekuja na hiyo mada, si ndio? Umesema mwanamke anayekuwa anapiga kelele sana, anayelia sana kitandani, si ndio? Kulia kuna namna tofauti tofauti za kulia.
Kitandani nimesema.
Ndiyo, kitandani. Unaweza ukawa umelia kwa furaha au ukawa umelia kwa machungu, labda anaumia. Eh?
Unanichanganyia mada hapa.
Sana kuchanganyia mada, mume wetu, tatizo umekuja na mada hiyo.
Ujue nikwambie kitu kimoja. Ujue nzi ni mdudu mdogo sana, lakini nzi watu wanamchukia sana. Hivi kwa nini nzi watu wanamchukia?
Mchafu.
Uchafu wake.
Uchafu wake si umeona hapa tulipokaa? Hapa ni porini. Inawezekana mtu kajisaidia pale, inzi wameenda wamefuata pale, wamenusa nusa, wamegusa gusa, wamefanyaje fanyaje. Sisi tumekaa hapa lakini bado watatoka kule tena watatufuata hapa. Tunaweza tukaweka chakula hapa akatoka alikotoka akaja akatua hapa. Huwezi jua huko alikotoka ameshika kitu gani kichafu. Inzi ni wachafu na ndio maana watu wanawachukia. Mimi mwenyewe mmoja wapo nawachukia inzi.